Ndio itakiwa mseme kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwamba ametujengea hizi skimu hivi. Jamani, mnajua bilioni 14.7 au point ngapi? Ni milioni zile ziwe 14 na milioni zingine ziwe 700. Milioni zile ziwe 1000 mara 14. Sasa milioni 1000 mara 14 hizi shilingi ngapi? Wazee wangu, vijana wenzangu, ndugu zangu wote, tunatakiwa tujipange vizuri kwa kutoa heshima wana Mbarali, heshima kubwa. Najua wengine watakuwa wanazungumza wanasema, sijui Mbarali GN sijui nini hivi. Nyinyi Uturo imechukuliwa na hifadhi hiyo, si mmebaki nayo? Watu wengine wanatumia GN namba 28 kwa ajili ya kujinufaisha kisiasa. Yaani GN namba 28 imekuwa ya kupatia kura. Hupati kura kwa kusema kwamba GN namba 28 imeua watu, imefanya nini? Waliokufa, njoeni mtuonyeshe aliyokufa, hayupo. Njoeni mtuonyeshe aliyonyang'anya mifugo, hayupo. Hatukatai, kuna watu wananyanyaswa. Wakati mwingine wanapigwa, na ndio maana na sisi tunawakamata wale waliopiga naweka ndani. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. We kama ni askari umepiga mwananchi, na wewe utakamatwa toka ndani. Sheria iko na wewe inakubeba, na unaingia mahabusu, unapelekwa mahakamani, unasomea mashtaka na wewe unakwenda jela. Lakini uitumia sijui nini na nini, yani hii haisaidii. Tatueni kero za wananchi, sio kuzungumzia mambo ya GN namba 28, sijui imefanya nini, sijui kidude gani. Tena mimi nimefanya kazi kubwa sana kuwasaidia watu wengi kuacha nje. Tungetekeleza ile namba 28, tungeitekeleza ile, nyinyi hapa hampo. Lakini tukasema hii namba 28 inaenda kuchukua vijiji vingi, tukawaacha nje. Leo hii mali la Usongwe ile pale, tumeacha eneo gani pale? Nani anapita kule? Kaangalie ile eneo, sikuwa ndani ya hifadhi zile. Lakini saizi hali ikoje? Sio milima mipunga pale na banzi simama, si tumepanga na kujenga skimu nyingine pale. Sasa tunajengea skimu, watu wengine wanakaa wanafikiri ukizungumzia GN namba 28 unapata kura nyingi. Yaani kura huwezi kupata, sasa unaharibikiwa, unavurugwa kabisa. GN namba 28 sio mtaji wa kisiasa, bali unajipotezea muda wako, utapata matatizo na hata uongozi wenyewe unaweza usipate. Mimi nawaambieni ukweli kwa sababu mimi siogopi chochote. Nakuambia ukweli, wewe fanya kazi, nenda kwa wananchi wako. Mna shida ya bati, toa bati. Leo hii tunahangaika hapa na kwamba hata madarasa haya mawili. Nyinyi mna viongozi huko. Kwa nini msiende kutoa haya mabati mawili? Mnaomba serikalini. Kwa nini? Si kuna viongozi hapa? Toeni hizo madarasa mawili mkaweze hizo milioni 10. Toeni. Si kuna hela mfuko wa jimbo, kuna hela sijui mfuko wa nini wa diwani si wapi huko. Najua diwani mwenyewe yuko hapa. Nachoshukuru diwani wangu huyu hapa hanaga makelele. Katulia zake kimya. Na wewe bwana, wewe endelea hivyo hivyo mzee. Wewe utashinda tu tena. Makofi mengi sana kwa mheshimiwa diwani. Lakini watu wanatumia sijui yani kijieni hicho. Yani kizungumzia GN mimi naenda kushinda pale Mbarali. Usiitumie GN kwa ajili ya kwenda kushinda uchaguzi. Sana sana utapigwa kwa sababu kamati ya siasa ndio sisi. Sisi ndio kamati ya siasa ya mkoa. Na hata nisipokuwa mimi watakuja wengine watarisi haya maneno. Sasa mimi kabla sijaondoka namkabidhi yule anayekuja. Naambia bwana sikiliza, umekuja Mbeya, wewe ndio mkoa wa Mbeya. Sikiliza. Kuna tunaanza Kyela. Kyela iko hivi, Rungwe iko hivi, Mbeya jiji iko hivi, Mbeya vijijini iko hivi, Chunya iko hivi, Mbarali iko hivi. Kazi kwako. Wewe si mjumbe kabisa? Haya nenda kaendelee na kazi. Tuone. Unajua nyinyi usitukane mamba kabla hujavuka mto. Fanya kazi zako. Mimi napenda sana watu wafanye kazi, usipotoshe watu. Alafu tusiwe na self interest. Yani vitu vyako wewe vya moyoni ndio unavitumia kwa ajili ya maisha yako. Wewe kama kulima nenda kalime. Kuna maeneo mengi tu ya kulima. Hizi skimu tunajenga hivi jamani, hata shukrani hakuna. Mheshimiwa Rais katoa zaidi ya bilioni 75, bado watu shukrani hakuna. Hata kusema tu Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana kwa kutuletea bilioni 75. Wapi watu wamesema? Wapi?